Leo ndugu zangu, nimewaita hapa, tuna mafanikio makubwa sana, na kwa mara ya kwanza Dar es Salaam dhidi ya kitu kinaitwa kero ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu amekuwa ni kero. Wazee wanalia, wakina mama wanalia, waandishi wa habari wanalia, wafanyabiashara wanalia, watumishi wa umma wanalia, wabunge wanalia, mpaka wanatishiwa wakanyagi Dar es Salaam. Mtu mdogo sana anatishia mpaka watu wengine wakanyagi Dar es Salaam, na wanadiriki kuongea. Chombo kikubwa kama bunge, ukisikia mtu anasema sikanyagi Dar es Salaam nimetishiwa, na anataja na mashahidi walikuwepo. Moja ya shahidi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ndio shahidi yake, amemtisha mbunge usikanyage, sijui ni wanafiki hivi na hivi. Sasa naamini mimi bila kikao hiki cha leo cha waandishi wa habari, watu wengi huenda walikuwa wameshaanza kukata tamaa ya kuonekana huyu mtu hawezekani tena, ni nyangumi, huyu mtu ni mkubwa sana, na watu wengi wanasema rais anamlinda. Waandishi, niwakumbushe, siku napeleka mashtaka watu waliniuliza kwamba rais amesema tufanye kazi, tuachane na mambo haya. Nikasema ni kweli, mimi nimemuelewa rais kuliko watu wengine wote. Mashtaka yangu, barua ya mashtaka niliyopeleka ilikuwa ni hii. Ilikuwa na peji 4. Na ilipokelewa tarehe 22. Ilikuwa na peji 4, ilipokelewa tarehe 22 pale Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Nikasema Mheshimiwa Rais hatujamuelewa. Mheshimiwa Rais tunaashumu anaona mitandao, lakini sio formal way. Formal way ni kupeleka kitu rasmi ili Mheshimiwa Rais aseme sasa najua. Kwa sababu mimi kiongozi nikiona mtaani au umenitumia message WhatsApp naweza nikasema sijasikia, au kwenye page yangu unawasiliana na meya, naweza nikasema ni wasaidizi wangu tu ndio wanawasiliana na wewe, sio mimi. Lakini sisi kwa mara ya kwanza tulichukua uthubutu wa kufanya jambo hili kuwa rasmi. Kwa hiyo tulitaka tuoneshe kwamba rais huenda amlindi, lakini tu amekosa watu sahihi wa kufanya hilo jambo. Kwa hiyo ndio maana nasema watu wengi walikata tamaa na hii vita ya kuhakikisha kwamba mtu aliyekuwa kero Dar es Salaam anaondoka ili Dar es Salaam tufanye shughuli nyingine. Sasa na mimi meya nirudie shughuli zangu, waandishi na nyinyi mwanze kutoa ripoti za mkoa wetu, maana sasa hivi hamtoi. Kwa mtu mmoja tu ambaye amekuwa kero Dar es Salaam. Wabunge waanze kujadili mambo mengine, tuachane na Bashite. Askofu naye aendelee sasa na mahubiri yake, achane na Bashite. Jana tarehe 12 mwezi huu wa 4 tumefufua matumaini yetu makubwa kupitia Tume ya Maadili. Nimejibiwa barua hii ambayo nilipeleka ya malalamiko. Barua hii imeandikwa na jaji mwenyewe, sio kaimu wala mkurugenzi wala mtu yoyote, maana tume kuna watu wengi. Imeandikwa na Jaji Harold Alan Sekela, hakinitaarifu kwamba mashtaka yangu yamekubaliwa, wanayafanyia kazi, na kwamba sasa nikae tayari kwa vile vielelezo nilivyopeleka au kama mashahidi niliosema wako tayari, muda wote kuanzia sasa tutaitwa kuanza kuunguruma kwa hiyo kesi ya uthibitisho wa hayo mashtaka matano. Siku ile nilivyoenda niliwasilisha majina halisi ya mtu anayejiita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, halisi ya Dadado Daudi Albert Bashite na vielelezo vyake. Nikawasilisha walimu na wanafunzi waliosoma naye kuanzia primary na sekondari na walimu wake. Nikawasilisha vyeti anavyovitumia sasa hivi vilivyoanza kutokea mpaka vilivyobadilika mpaka alivyosomea navyo chuo, nikawasilisha na nikatoa ushahidi wa kwamba baraza la mitihani kabla ya mtu huyo kuwa hivyo, je, historia yake mtu anaitwa Paul Christian Makonda imeanza kufahamika lini? Ni usahihi kwamba baraza la mitihani wamekubali kwamba kuanzia form 6 chuo kikuu huko ndo kuna prevalence ya mtu anaitwa PC Makonda, lakini mwanzo huko kuna mtu tu anaitwa Paul Christian Malanje na vile vile Daudi Albert Mashite na Bashite alipotea kwenye ramani ya elimu Tanzania. Sasa sisi tukienda kwenye tume ambako tumeambiwa twende katika inapounguruma ni kumtaka vielelezo vyetu, yeye aseme tofauti, kama labda alisomea Uganda ndio maana Tanzania kwenye rekodi hayupo, au alisomea Kenya ndio maana Tanzania wakimsearch NECTA kule hayupo. Lakini sisi tumewasilisha vielelezo vyetu. Kwa hiyo kwa barua hii ya jaji ambayo nimepewa jana tarehe 12, malalamiko kuhusu tuhuma za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda uliwasilisha tarehe 22. Napenda kutaarifu kwamba barua yako tajwa imepokelewa na ofisi na inafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu.